Hali ni tete mjini Nairobi wakati vijana wakiendelea kushiriki maandamano ya kupinga serikali. Netanyahu awasili Marekani kujadili mpango wa usitishaji vita Gaza. Na China inasema BRICS haitaki malumbano na Trump baada ya rais huyo kutoa vitisho vya ushuru. Habari kamili. Nairobi. Kenya inaadhimisha siku ya kihistoria ya Sabasaba kwa maandamano ya kupinga serikali huku polisi wakifunga barabara kuzuia maandamano hayo baada ya yale ya wiki iliyopita kukumbwa na vurugu. Sabasaba inaadhimishwa kila tarehe 7 Julai kuwakumbuka waliopigania demokrasia na mfumo wa vyama vingi nchini Kenya mwaka 1990 baada ya kupitia miaka mingi ya utawala wa kiimla kutoka kwa rais wa wakati huo Daniel Arap Moi. Mwaka huu maadhimisho hayo yanafanyika wakati vijana wa Kenya maarufu kama Gen Z waliokasirishwa na hali ya uchumi kudorora, rushwa na vitendo vya mara kwa mara vya ukatili wa polisi dhidi yao wakiandamana kutaka mageuzi serikalini. Hata hivyo, waandamanaji wameshitumu serikali kuwalipa magenge ya uhalifu kuvuruga maandamano yao walioyaita ya amani. Serikali nayo imesema maandamano hayo yamepangwa na baadhi ya wanasiasa kwa nia ya kuipindua. Tel Aviv. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewasili Marekani kwa ziara ya siku kadhaa wakati juhudi za usitishaji mapigano zikiendelezwa ili kumaliza vita vya miezi 21 katika ukanda wa Gaza. Hii ni ziara ya tatu ya Netanyahu nchini humo tangu rais wa nchi hiyo Donald Trump alipoingia madarakani miezi 6 iliyopita. Donald Trump amewaambia waandishi habari mjini New Jersey kwamba anaamini mpango wa kusitisha mapigano na hatua ya kuachia mateka wanaoshikiliwa na wanamgambo wa Hamas huenda ikafikiwa wiki hii.
I think there's a good chance we have a deal with
Nadhani tuko karibu kufikia makubaliano kuhusu Gaza. Tunaweza kufikia hilo wiki hii. Nadhani kuna nafasi nzuri ya kufikia makubaliano na Hamas. Tunataka mateka wote waachiliwe. Tayari wengi tumeshawaokoa, lakini nadhani makubaliano hayo tutakuwa nayo wiki hii.
We think we'll have that done this week.
Ziara ya Netanyahu nchini Marekani inafanyika chini ya wiki 2 baada ya kumalizika vita vilivyodumu siku 12 kati ya Israel na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambako mashambulizi ya Israel na Marekani yaliharibu kinu muhimu cha nyuklia cha Iran. Netanyahu amesema mashambulizi hayo yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 900 kulingana na maafisa wa Iran yatawezesha kutanua juhudi za amani kuliko ilivyokuwa zamani. Beijing. China imesema mataifa wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi BRICS yanayojumuisha Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini hayatafuti malumbano baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema ataongeza ushuru wa asilimia 10 kwa mataifa yanayojiunga na BRICS. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Mao Ning amesema nchi yake inasisitiza msimamo wake kwamba hakuna mshindi katika vita vya kibiashara na kwa kuongezeana ushuru. Hata hivyo, Trump amesema atapeleka barua ya kwanza hii leo Jumatatu kwa nchi kadhaa kuhusu swala la kuongeza ushuru, huku zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kumalizika muda aliotoa kufikia makubaliano na washirika wa kibiashara. Licha ya BRICS kugawanyika kuhusu masuala mengi, imeungana katika msimamo dhidi ya utawala wa rais wa Marekani na vita vyake vya ushuru vinavyokatizwa na kuanzishwa kila mara. Kiev. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema vikosi vya ulinzi wa anga vya nchi hiyo vimedungua droni 8 za Ukraine kati ya 90 zilizorushwa katika eneo la Crimea na Bahari Nyeusi. Wizara hiyo imesema droni nyingi zilizodunguliwa zilianguka katika maeneo yaliyoko karibu na Ukraine na droni tatu kati ziliharibiwa katika eneo la Leningrad lililoko karibu na mji wa pili kwa ukubwa nchini Urusi wa St Petersburg. Kwa kawaida, wizara ya ulinzi nchini Urusi huwa inaripoti tu kuhusu idadi ya droni zilizodunguliwa na hairipoti kuhusu hasara iliyotokea. Hata hivyo, magavana wa maeneo yaliyoshambuliwa wamesema uharibifu wa majengo haukuwa mkubwa. Mamlaka ya udhibiti wa anga ya Urusi imeripoti kufungwa kwa viwanja vya ndege katika miji miwili baada ya mashambulizi hayo yaliyosababisha pia kucheleweshwa kwa safari za ndege. Na hatimaye Bonn. Kongamano la siku 2 la vyombo vya habari limefunguliwa hii leo Jumatatu katika mji wa Bonn ulio Wawaleta wawakilishi wa vyombo vya habari kutoka pande zote za dunia na watajadiliana kuhusu mikakati ya kuleta mshikamano katika kipindi hiki kilichogubikwa na migawanyiko duniani na katika wakati ambapo dunia inakabiliwa na tawala za kimabavu na kubinywa kwa uhuru wa habari. Shirika la habari la kimataifa la DW linakusudia kukabiliana na hali hiyo kupitia jukwaa hili la habari la siku mbili linaloanza hii leo na kumalizika hapo kesho. Kauli mbiu ya kongamano la mwaka huu ni kuondoa vizingiti na kuleta mshikamano. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Aliyekusomea taarifa ya habari mchana huu ni Amina Abubakar. Karibu sasa katika safu ya uchambuzi. Mtazamaji na msikilizaji, tumekuandalia taarifa kem kem kutoka kila pembe ya dunia. Mchana huu tutaimulika Kenya wakati nchi hiyo ya Afrika Mashariki inaadhimisha miaka 35 ya siku ya Sabasaba. Tutakupeleka mjini Moscow ambapo safari kadhaa za ndege nchini Urusi zimefutwa kufuatia mashambulizi ya droni, na viongozi wa BRICS waikosoa Marekani kwa kuanzisha vita vya kibiashara. Kama ilivyo kawaida, tunathamini sana maoni yako. Tuandikie ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Instagram na chaneli yetu ya YouTube, nasi tutausoma ujumbe wako hewani. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi mchana huu unaanzia mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Idara ya polisi nchini Kenya imetoa mwito kwa Wakenya na vijana kudumisha amani wakati wa maadhimisho ya miaka 35 ya siku ya Sabasaba. Wakati huo huo, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amesema ataongoza maadhimisho hayo katika uwanja wa kihistoria wa Kamukunji jijini Nairobi. Sabasaba hukumbukwa kama siku ambayo maandamano ya kitaifa yalifanyika tarehe kama leo mwezi Julai mwaka 1990 ambapo Wakenya walimiminika barabarani.
Mwendo wa saa 9 kuwahutubia vijana na Wakenya kuhusu kukumbuka siku hii ya Sabasaba.
Shisia, kama ilivyokuwa katika maandamano ya Juni 25 takriban kama wiki mbili tatu zilizopita, usalama uliimarishwa katika barabara kuelekea majengo ya bunge na pia ikulu ya rais. Tueleze kwa sasa hivi hali iko vipi?
Kwa sasa hivi Babu, hali imeimarishwa ndani na nje ya jiji la Nairobi kiasi kwamba unapolinganisha na kulinganua wakati umetaja wiki 2 zilizopita kwa wakati huu wa wiki 2 zilizopita wale vijana walikuwa wameshaingia jijini Nairobi, lakini kwa wakati huu imekuwa ni vigumu sana kwa wale vijana kupenyeza.
Ripoti tulizozipata asubuhi hii Shisia zinaarifu kwamba polisi wamekuwa wakikagua magari hasa magari ya abiria pia na magari binafsi yanayoingia katikati mwa jiji la Nairobi. Baadhi ya Wakenya wamesema kwamba wamekosa usafiri kuelekea sehemu zao za kazi. Taarifa hizi zina ukweli wowote?
Taarifa hizo zina ukweli kabisa, manake hata usafiri wa umma haufanyi kazi tunavyozungumza. Wasafiri ambao wametoka maeneo ya magharibi au mashambani mwa jiji la Nairobi, taarifa zinasema kwamba walilala katika kituo cha polisi cha Kabete ambacho ni kama kilomita 30 hivi kufika katika jiji la Nairobi. Kwa hiyo wametakiwa kutumia usafiri mbadala kufika katika maeneo yao wanakoishi.
Shisia, nitainukuu kauli ya naibu inspekta jenerali wa polisi Bwana Gilbert Masengeli akikanusha kwamba Wakenya wanazuiliwa kuingia katikati mwa jiji la Nairobi, akisema kwamba watu wanaingia bila vikwazo. Wewe uko Nairobi sasa hivi, unaweza kuthibitisha kwamba barabara za kuingia katikati mwa jiji zimefunguliwa?
Barabara za katikati mwa jiji la Nairobi zimefungwa, biashara zimefungwa. Leo hata bodaboda hawaruhusiwi kuingia katika jiji la Nairobi kama ilivyokuwa katika maandamano ambayo yamepita. Kwa hiyo nakanusha kauli hiyo kwamba jiji la Nairobi haliingiliki kwa mtu ambaye yuko nje.
Kwa sasa watu ambao wamo pale jijini ni wanahabari na maafisa wa polisi.
Naam, kutokana na muda Shisia, ilikuwa nataka kukueleza kuhusu kauli aliyotoa jana waziri wa usalama Bwana Kipchumba Murkomen akiwahimiza Wakenya wafanye maandamano kwa njia ya amani, lakini kutokana na muda nafikiri tutafahamu mengi ambayo yanajiri katika matangazo yetu ya jioni.
Asante sana Babu.
Naam, huyu ni mwandishi wetu akiwa Nairobi, Shisia Wasilwa, akitupa picha kamili ya kinachoendelea hivi sasa katikati mwa mji mkuu wa Kenya wakati maadhimisho ya miaka 35 ya siku ya Sabasaba. Naarifiwa kwamba shughuli mbalimbali zikiwemo za usafiri na hata biashara zimesitishwa huku maduka mengi yakifungwa. Tutaungana na Shisia Wasilwa hapo baadaye jioni kupata tathmini halisi ya jinsi hali itakavyokuwa katika jiji hilo la Nairobi na sehemu mbalimbali nchini Kenya. Tukiachana na taarifa hizo ni kwamba viongozi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Kisiasa BRICS wamekosoa vikali Marekani kwa kuanzisha vita vya kibiashara kufuatia ushuru wa ziada iliyowekea mataifa mbalimbali. China imesema jumuiya hiyo haiko tayari kwa mapambano baada ya Rais Donald Trump kutishia kuziwekea nchi za BRICS 10% ya ushuru wa ziada. Mengi anasimulia Saumu Mwasimba.
Rais Donald Trump wa Marekani amezishutumu nchi zinazofungamana na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Kisiasa BRICS kwamba mwelekeo wake ni wa kuipinga Marekani na hivyo basi ametishia kuziwekea ushuru wa ziada. Trump amekasirishwa na msimamo wa pamoja uliojitokeza katika mkutano wa BRICS ulioanza jana mjini Rio de Janeiro nchini Brazil wa kupinga ushuru wa Marekani. Hivi leo China kupitia msemaji wake wa Wizara ya Mambo ya Nje Mao Ning imesema jumuiya hiyo ambayo inazijumuisha nchi kadhaa ikiwemo Brazil, Urusi na India haitaki makabiliano na Marekani kwa sababu haiamini katika vita vya kibiashara.
Mfumo wa jumuiya ya BRICS ni jukwaa muhimu la ushirikiano kati ya masoko yanayoinukia na mataifa yanayoendelea, kuunga mkono uwazi, ujumuishaji, ushirikiano wa kutoa faida kwa kila upande na usiotaka malumbano, na haupo kwa ajili ya kuipinga nchi yoyote. China imeshausema msimamo wake mara kadhaa kwamba hakuna mshindi kwenye vita ya kibiashara na vita ya ushuru na ulindaji wa masoko hauna nafasi.
Trump ameshasema kwamba hivi leo atatuma barua za kwanza za ushuru kwa mataifa mbalimbali ikiwa ni siku kadhaa kabla ya muda wa mwisho aliyoutoa kwa mataifa washirika wake wa kibiashara kufikia makubaliano na Marekani. Jumuiya ya BRICS iliyoundwa miongo miwili iliyopita kama jukwaa la mataifa yanayokuwa kwa kasi, hivi sasa inatazamwa kama chombo kinachoongozwa zaidi na China kudhibiti ushawishi wa Marekani na mataifa ya Ulaya ya Magharibi. Kwenye mkutano huo wa kilele wa BRICS utakaomalizika leo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Araghchi pia amehutubia, amewataka wanachama wa Umoja wa Mataifa kuilaani vikali Israel. Azimio la mkutano huo pia limetaja kuhusu hali ya Mashariki ya Kati na hasa likipinga hatua za kijeshi zinazochukuliwa na Israel katika kanda hiyo. Pembezoni mwa mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alifanya mkutano hapo jana na mwenzake wa Iran Abbas Araghchi kuhusiana na mpango wa nyuklia wa Iran. Lavrov pia alifanya mazungumzo na mwenzake kutoka India.
DW tunavuma kwa kishindo.
Nam swadakta, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW ikikutangazia moja kwa moja kutoka studio zetu za hapa mjini Bonn. Tunasikika mubashara kupitia mtandao wetu wa internet na pia kupitia redio wa shirika na chaneli yetu ya YouTube. Mwenyeji wako kwenye dunia yetu leo mchana ni mie Babu Abdalla, tukizimulika taarifa nyingine, hasa mzozo wa Gaza. Huko mazungumzo kati ya Israel na kundi la Hamas yameendelea leo Jumatatu mjini Doha, Qatar, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akiwasili mjini Washington kwa mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump. Hawa Bihoga na taarifa kamili.
Mazungumzo ya hivi karibuni kati ya pande hizo mbili yalifunguliwa jana Jumapili kwa lengo la kurejesha utulivu katika ukanda wa Gaza ambao umekumbwa na vita vya karibu miaka 2. Afisa mmoja wa Palestina aliiambia AFP kuwa mazungumzo haya ya moja kwa moja yanaratibiwa na wasuluhishi kutoka Qatar, Misri na Marekani na yanafanyika kwa njia ya upatanishi usio wa moja kwa moja baina ya wajumbe wa Hamas na Israeli. Akizungumza kabla ya kuondoka kuelekea Marekani, Netanyahu alisema ameiagiza timu yake ya majadiliano kuelekea Doha wakiwa na maagizo ya wazi ya kuafikia makubaliano chini ya masharti ambayo Israeli tayari imeyapitisha. Hata hivyo, awali Netanyahu alikuwa amekosoa baadhi ya masharti yaliyowasilishwa na Hamas kupitia rasimu ya mapendekezo ya Marekani, akiyataja kuwa hayakubaliki. Rais Donald Trump naye ameelezea matumaini ya kupatikana kwa makubaliano wiki hii.
I think there's a good chance we have a deal with.
Nadhani kuna nafasi nzuri sana ya kuwa na makubaliano na Hamas wiki hii, hasa kuhusu mateka waliobaki. Tumefanikiwa kuwaokoa wengi na nadhani wengine kadhaa wataachiliwa wiki hii.
We think we'll have that done this week.
Mapendekezo ya sasa yanajumuisha kusitisha mapigano kwa siku 60 ambapo Hamas itawaachilia mateka 10 walioko hai pamoja na miili ya wengine kwa kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina walioko Israeli. Hata hivyo, Hamas inasisitiza Israeli itoe dhamana kuwa haitaendelea na vita wakati wa majadiliano na irejeshe mfumo wa usambazaji misaada unaoongozwa na Umoja wa Mataifa. Hili limekuwa moja ya maeneo tata kwenye mazungumzo hayo. Katika ukanda wa Gaza, shirika la uokoaji la Palestina limeripoti vifo vya watu 12 kutokana na mashambulizi ya risasi na mabomu leo Jumatatu. Wakazi wa Gaza wamesema hali ya kibinadamu ni mbaya mno, huku watu wakiendelea kufariki kila siku. Tangu Mei, shirika jipya linaloungwa mkono na Marekani na Israeli la Gaza Humanitarian Foundation GHF limeongoza usambazaji wa chakula katika eneo hilo baada ya Israeli kulegeza masharti ya vizuizi vya misaada. Hata hivyo, shughuli zake zimekumbwa na changamoto nyingi ikiwemo vifo vya raia wanaosubiri misaada. Umoja wa Mataifa na mashirika makuu ya misaada yamekataa kushirikiana na GHF wakidai linaendeshwa kwa maslahi ya kijeshi ya Israeli. Kufikia sasa, takwimu za Wizara ya Afya Gaza inayoongozwa na Hamas zinaonyesha kuwa watu zaidi ya 57,000 wameuawa tangu kuanza kwa mashambulizi ya Oktoba 2023.
Nam alikuwa ni mwenzangu huyo Hawa Bihoga akiumulika mzozo katika ukanda wa Gaza. Kwengineko, Urusi na Ukraine zimeendeleza mashambulizi makali ya droni mwishoni mwa wiki, hali iliyozua taharuki hasa katika anga ya Urusi ambapo safari nyingi za ndege ziliahirishwa au kufutwa. Hali hii imejitokeza muda mfupi tu baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutangaza makubaliano mapya na washirika wake wa magharibi yatakayoiwezesha nchi yake kuongeza uzalishaji wa droni. Thelma Mwadzaya na taarifa kamili.
Maeneo yaliyoathiriwa zaidi na mashambulizi hayo ni pamoja na viwanja vya ndege vya Sheremetyevo mjini Moscow na Pulkovo huko St Petersburg, ambako abiria walionekana wakijikusanya kwa wingi wakisubiri taarifa mpya za safari. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema ilidungua zaidi ya droni 150 za Ukraine katika muda wa saa chache, huku baadhi zikiangukia maeneo ya raia na kujeruhi watu katika mkoa wa Belgorod karibu na mpaka wa Ukraine. Urusi nayo ilijibu kwa mashambulizi ya anga yaliyolenga miji mbalimbali ya Ukraine ikiwemo Kiev, Kharkiv na Mykolaiv. Mashambulizi hayo yaliharibu miundombinu muhimu kama bandari na ghala za kuhifadhia bidhaa na kujeruhi watu kadhaa. Katika tukio lingine mashariki mwa Ukraine, mashambulizi ya kutumia mabomu ya angani na droni kwenye mji wa Kostiantynivka yaliwaua raia wanne wakiwemo wanandoa waliokuwa safarini kwa gari. Wakati huo huo, Zelensky alisema Ukraine imeingia mikataba na kampuni kubwa ya ulinzi ya Marekani pamoja na washirika wa Ulaya ili kuongeza uzalishaji wa silaha na droni. Alibainisha kuwa mipango inaendelea pia kuanzisha uzalishaji wa pamoja wa silaha kati ya Ukraine na Denmark. Hatua hiyo inalenga kufidia uhaba wa misaada ya kijeshi kutoka Marekani, hasa makombora ya kujihami dhidi ya mashambulizi ya anga ambayo kwa sasa yamesitishwa. Katika hatua ya kidiplomasia, rais wa Marekani Donald Trump alisema jana Jumapili kwamba alikuwa na mazungumzo mazuri na Rais Zelensky na pia alieleza Kutoridhishwa na simu yake na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Zelensky naye aliitaja simu hiyo na Trump kama yenye mafanikio zaidi kuwahi kufanyika kati yao.
It was a good call. He's being hit.
Mimi na Zelensky tulizungumza vizuri sana. Amekuwa akipigwa kwa nguvu kama nilivyosema, lakini mazungumzo yangu na Putin yalinivunja moyo.
Putin, I was very disappointed.
Mashambulizi hayo yamezidi kuleta athari ndani ya Urusi ambapo wizara ya ulinzi imeripoti kudungua droni 91 usiku mmoja, ikiwemo 8 zilizoelekezwa mjini Moscow, na mamlaka za anga zilisitisha kwa muda baadhi ya shughuli za usafiri wa ndege. Katika hatua ya kushangaza, Rais Vladimir Putin wa Urusi alitangaza kumfuta kazi waziri wake wa uchukuzi Roman Starovoit na kumteua Andrei Nikitin kuwa kaimu waziri mpya. Nikitin hapo awali alikuwa naibu waziri wa gavana wa mkoa wa Novgorod. Hakuna sababu rasmi iliyotolewa kuhusu uamuzi huo wa ghafla.